Kwa majina ninaitwa Musa Sinienga, ni mwenyekiti wa Jumuiya Kuu ya Shule ya Walimu wa Shule ya Jumapili Kanisa la Uinjilisti Tanzania. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa kutufanyikisha kuingia katika kongamano hili ambalo tumelianza tangu jana tukiwa na walimu karibu 89, jumla yetu pamoja na watoto tuko 916. Katika kongamano hili tulilenga jambo moja ambalo linapatikana kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza hadi ya 3. Tulikuwa na neno kuu pale kwamba Mungu anawatumia watoto tangu wakiwa wadogo. Umuhimu wa Mungu kuzungumza na watoto na umuhimu wa Mungu kuandaa watoto, kwamba Mungu anaweza kuzungumza na watoto. Na hili lengo letu kubwa ilikuwa ni hilo, kwamba angalau watoto pia wakijifunza kupitia maandiko hayo, wakijifunza kupitia nyimbo, kupitia ngonjera na mashairi, watajifunza kitu. Sababu pia maandiko yanasema mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba tunaendelea vizuri na mkutano na tunatarajia kumaliza kesho jioni siku ya Jumapili na watoto waanze safari ya kurudi majumbani kwao. Lengo kubwa pia nitake kuasa Watanzania wenzangu na wananchi wenzangu na Wakristo wenzangu ya kwamba pia kwenye mazingira haya katika malezi ya watoto tunatakiwa tuwalee katika malezi mema, kwa maana ya kwamba tunapowalea watoto katika mazingira yaliyo safi ya kumpendeza Mungu, tunaondoa uhalifu kwenye jamii. Tunataka kutengeneza raia wema, tunataka kutengeneza watu ambao wanakuwa na hofu ya Mungu. Pia nipende kushukuru viongozi wetu wa kanisa kwa michango yao kwa ajili ya kufanikisha sherehe hii. Naomba niwataje wachache. Nimshukuru pia Mchungaji Lena ambaye ni mshauri wa kanisa hili kwa msaada wake aliotupatia ambao ni mchele gunia 3 pamoja na kuni. Lakini tusisahau misionari dada Suzi ametuchangia kiasi cha fedha pamoja na dada Suzana. Lakini pia niwashukuru viongozi wa makanisa mbalimbali kutoka makanisa walikotoka watoto. Viongozi hao wameleta michango yao ili kuweza kufanikisha sherehe hii. Na kwa kweli sherehe imefana, watoto wanapata chakula, watoto wanafurahi, wanaona ni vizuri.
Kwa majina naitwa Farida Filipo Mweswelo, ni katibu wa Jumuiya Shule ya Jumapili Tanzania Kanisa la Uinjilisti. Natokea ushirika wa Tunduma. Toka jana tuna kongamano la watoto ambao ulianza toka jana mpaka siku ya leo, lakini bado linaendelea mpaka kesho. Tunashukuru Mungu tumepata watoto 916 ndio idadi kamili, bado tunaendelea nao, lakini kiupekee nimshukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha toka Ijumaa kuwa na watoto wengi au kuwaongoza, ni Mungu mwenyewe anatuwezesha. Hivi tunamshukuru Mungu kwa mambo yote ambayo yanaendelea katikati ya kongamano hili. Kipekee napenda kuchukua nafasi hii kushukuru viongozi wote wa ushirika, wa tawi, wa kanda kwa namna moja ama nyingine walivyoweza kuwezesha watoto kufika katikati ya kongamano hili. Lakini kiupekee sana napenda kumshukuru muasisi wetu wa kanisa Mchungaji Marcus Lena, ametusaidia mchele wa kuanzia pamoja na kuni, bila kumsahau dada Suzi Jos pamoja na dada Suzi Stefan kutusaidia kiasi cha pesa kwa ajili ya kuendesha hili kongamano. Nawashukuru sana watu wote tulioungana kwa pamoja kuendesha gurudumu la kongamano la watoto. Lakini kama mama napenda kuchukua nafasi kuwashauri wamama wote ambao tuko manyumbani, tusiwaache watoto manyumbani. Naomba watoto wote waje kanisani kuja kuunganika na wenzao ili waje kujifunza neno la Mungu. Maana tunapoacha watoto nyumbani, watoto wanajifunza kuwa wadokozi, kuwa waizi, wanajifunza tabia mbaya. Lakini kama watoto wanakusanyika kwenye kongamano kama hili kubwa namna hii, wanajifunza kitu kikubwa na kitu cha kipekee cha kumjua Mungu na cha kujua.
Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Mesha Kisankwa na pia vile vile ni mshauri wa jumuiya ya Sunday School katika kanisa letu la Uinjilisti. Kipekee napenda kumshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo ametuwezesha kuwepo mahali hapa kuendesha kongamano hili la watoto ambalo tunalifanya kila wakati lau mara moja kwa mwaka. Namshukuru Mungu sana kwamba ameendelea kutusaidia mwaka kwa mwaka, lakini kipekee sana mwaka huu tumekuwa na idadi kubwa ya watoto ambao kwa kweli inatia faraja sana kwamba kanisa linakuwa, kanisa linaongezeka. Na kipekee ni washukuru sana walimu wa Sunday School namna wanafanya kazi katika makanisa na shirika zao, wanafanya kazi nzuri, na hii ndio matokeo ambayo inaonyesha vile ambavyo wanafanya kazi kwa kujitoa na kujitolea kabisa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kipekee sana Nipende kuwashukuru viongozi ambao wameaminiwa kuiongoza jumuiya hii, ambao ni mwenyekiti wa jumuiya Musa Simyenga, lakini pia vile vile na katibu wake Farida Mwaiswelo. Wanafanya kazi nzuri kwa kweli. Kwa kweli tunamshukuru Mungu na aendelee kuwasaidia na kuwapa moyo ili waendelee kumtumikia kwa moyo wa dhati.
Jina naitwa Mchungaji Samson Thomas Nyondo na ni makamu mwenyekiti wa Kanisa la Uinjilisti Tanzania. Nafurahi kujumuika na watoto wetu ambao wamekusanyika kwenye eneo letu la hapa ICC. Kweli imependeza na sherehe imefana sana kwa sababu watoto ni wengi kweli kweli. Kama kiongozi sikutegemea kuwa nitakuwa na watoto kama hawa, lakini leo naliona kanisa ambalo liko hai na kanisa la baadaye. Watoto ni wengi na karibu wamefika, kwa taarifa niliyopata, watoto karibu 900 kama 19. Kwa hiyo ni huduma kubwa ambayo imefanyika na walimu wanaosimamia idara hii ya watoto wa Sunday School. Kipekee sana na wapongeza wachungaji ambao walipata taarifa hii ya maandalio yote ya mkutano huu na namna ambavyo walihamasisha na walipowasiliana na walimu wao, na walimu kweli wameonyesha wito wao na utayari katika huduma yao. Kwa hilo nawapongeza sana. Kwa naamini kanisa letu linakuwa. Kwa miaka iliyopita tulifikiri tuna watoto karibu labda 10,000, lakini naona sasa kwa idadi ya leo waliofika tu tuna watoto wengi zaidi. Kwa hiyo namshukuru Mungu katika hatua ambayo inaonekana katika mkutano wa leo. Nashukuru sana na wapongeza walimu wote na watumishi wote na wazee wa makanisa na wazazi kwa ujumla ambao waliruhusu na kuandalia nauli watoto wetu. Nafurahi na watoto nao naona wamefurahi pande zote, wanacheka, wanafanya michezo mbalimbali. Naamini ili itawapa uwezo wa furaha kabisa, hata wakati mwingine walimu wao wakiandaa tamasha kama hili litaleta baraka sana katika kanisa letu. Asante sana.
Kwa majina naitwa Molini Mashaka. Mimi hapa ni mkazi wa Mbalizi. Nashukuru sana walimu, wazazi. Nimefurahi kwa kongamano letu. Nashukuru wazazi pamoja na walimu, asanteni.
Kwa majina naitwa Fly Adam, natokea Umalila. Nawashukuru sana walimu pamoja na wazazi kwa kutuangalia hili kongamano, na tena nafurahia sana kwa sababu tunaweza kujifunza vitu vingi sana ambavyo vitatujenga kiroho na kimaisha. Asanteni.